Pamoja na kwamba FCC ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba bidhaa bandia haziingii nchini wala hazizalishwi nchini, na kwa mujibu wa sheria wala hazipitishwi katika nchi yetu kwenda katika nchi nyingine, basi ni vizuri tukazungumza na nyie kwanza kwa kuwakumbusha kwamba hili ni jukumu la pamoja. Mizigo inayoingia nchini mnaingiza nyie kwa niaba ya wateja wenu au kwa taratibu mnazozifahamu nyie. Kwa hiyo ni vizuri nyinyi mkaelewa, ili nyinyi muwe ndio kinga ya kwanza. Mtu anapokupa bidhaa anataka uingize ndani ya nchi yetu, kazi yako ya kwanza ni kuhakikisha kwamba bidhaa hiyo sio bandia. Juzi juzi hapa niliona wamekamata maelfu ya jezi za Simba na Yanga Kariakoo kule, zile bidhaa bandia. Naamini kwamba miongoni mwenu nyie kuna watu walioshiriki katika kuhakikisha kwamba zile bidhaa zinaingia, manake wale walionazo wanatumia mawakala kuziingiza nchini, na kwa kufanya hivyo vilabu husika vinapoteza mapato ambayo angeyapata katika kuuza zile jezi, na serikali pia inapoteza kodi ambayo ingeweza kuipata katika mauzo hayo. Kwa hiyo tulifikiri kwamba nyie mjue kwamba mna jukumu kubwa. Kazi yenu ya kwanza mnapopata mizigo ya kuleta nchi yetu, aidha kuwasafirishia au hata kuclear ikishafika, muhakikishe mnafanya hivyo zikiwa ni bidhaa ambazo sio bandia. Kuna bidhaa bandia zinaingia, zikikamatwa hatua za kisheria zinajulikana. Baada ya muda unakuta bidhaa zile zile zimeingia, lakini kwa kutumia wakala mwingine. Lakini utafiti unaonyesha kwamba hao mawakala wanaokuwa wengine, mmiliki wa hao mawakala ni mmoja. Yaani unakuta mtu ana kampuni zaidi ya tatu, unaizuia hii, anatumia kampuni nyingine aingiza, ukikamata huku kampuni nyingine naye inaingizwa. Kwa hiyo nilifikiri kwamba ndugu zangu mawakala tusaidiane kuhakikisha kwamba hilo halitokei, na kama lilitokea huko siku za nyuma linabaki kuwa historia. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kutoka kwa makala, nidhani nikizungumze leo, ni kwamba nyinyi mnaweza mkawa mnaingiza mizigo, lakini nikifanya utafiti hata muda mfupi uliopita hapo juu nimekutana na wakala mmoja, tulikuwa tunapata chai kwa pamoja. Hamtaki wenye bidhaa wajue kwamba bidhaa zao ni bandia. Sasa sijui inategemea na makubaliano yenu ya kibiashara amewapa mandate ipi, lakini mtu anakamatwa, bidhaa zimeingia bandia, owner hajui, wewe ndio unafanya taratibu zote za kulipa faini na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwisha bila yule muhusika kuona. Mimi nadhani mngekuwa mnawajulisha kwamba huku tumepata matatizo, bidhaa zetu ulizoleta ni bandia, ingetusaidia katika kuhakikisha tatizo la bidhaa bandia linaisha, kwa sababu ukija ukalipa faini wewe ukamtolea mizigo ukamaliza bila kumjulisha, safari ijayo ataleta tena bidhaa bandia. Kwa hiyo hilo tusaidiane nalo lisiwepo, na tunatafuta utaratibu wa kukutana na owners pia tuweze kuona tunafanyaje. Lakini pia mkileta bidhaa bandia kuna faini, sheria iliyopo wanalipa kama milioni 8 hivi, alafu bidhaa zinaachiliwa. Sasa inategemea na tatizo la hilo bidhaa zilikuwaje. Kuna nyingine zinaweza kuteketezwa kama zitakuwa na athari katika maisha ya binadamu, lakini nyingine zinalipiwa faini. Sasa utafiti mdogo niliofanya, nyewe mnajua ukweli kuliko mimi kwa sababu ndio shughuli yenu ya kila siku. Naambiwa kinachotokea wakati mwingine mtu akipigwa faini, wakala analipa ile faini milioni 8, mzigo unaachiliwa, wanakwenda kule kwa owners wanaambia kule kidogo ushuru ulipanda kwa kama milioni 8 hivi, kwa hiyo bei ya bidhaa inaongezeka, anayelipa ni mwananchi. Sasa ukifanya hivyo maana yake hutaona uchungu wa wewe kunini bidhaa bandia, kwamba una top up faini uliolipa unaiweka kwenye faini. Nadhani kuna haja ya kuangalia utaratibu, tuone kama kuna haja wale wanaohusika na bidhaa bandia, mawakala tuwaorodheshe, waandike barua, waombe. Alafu ukirudia hilo swala mara tatu mara nne ndani ya mwaka mmoja, tuone kwamba wewe ni tatizo. Ikiwezekana badala ya kuzitoza faini tuwe tunaziteketeza tu, hata kama zinani, labda itaondoa hiyo, kwa sababu kama unaingiza unalipa faini alafu ile bei ya gharama ya faini unaipeleka kwa mlaji, husikii uchungu wa kile kilichotokea, na kwa maana hiyo hilo tatizo haliwezi kuisha. Sasa nilisema niyaseme hayo machache, lakini kikubwa ilikuwa kufahamiana, kuwaomba ushirikiano wenu, kuomba msaada wenu mpate hiyo elimu. Matumaini yetu ni kwamba baada ya ile elimu hali itabadilika, tutawapa nafasi na nyie za kuzungumza, lakini pia tutumie fursa hii, tuna Kusudia kufanya marekebisho ya sheria yetu ya alama za bidhaa. Sheria ile ni ya mwaka 63, imefanyiwa marekebisho madogo mara ya mwisho nadhani mwaka 2012. Ilifanyika 2008, 2012, takriban miaka 10 iliyopita. Mambo mengi yamebadilika hususan kwa upande wa kiteknolojia. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka nyinyi kama watendaji, watumiaji wa sheria ile, mkiona kuna eneo ambalo linahitaji kurekebishwa, basi mtuambie ili katika marekebisho nalo tuliweke, ili muweze kufanya biashara vizuri, muweze kuingiza mizigo vizuri, wananchi wapate huduma kwa haraka kwa namna ambayo haitakiuka sheria. Sasa lazima tuelewane katika hilo. Tutakapofika kwenye hilo eneo, kuna matatizo yanaweza kuwa ni ya kiutendaji, hayo yatashughulikiwa kiutendaji. Lakini kama ni matatizo yanayosababishwa na sheria, basi tutaangalia tatizo liko wapi na namna bora ya kurekebisha hayo maeneo. Bahati nzuri tunaotumia hizi sheria sio nchi yetu peke yetu, nchi zote duniani wanatumia. Tunaweza tukiona tatizo tukaangalia na maeneo mengine nini kinafanyika, tukatafuta namna bora ya kurekebisha.
Mkurugenzi mkuu aliyazungumzia kama ishu ya makampuni kufanya kosa alafu baadaye kuonekana bado bidhaa zile zile zinaendelea kuingia nchini kwa kutumia kampuni wamiliki wale wale, lakini kampuni tofauti tofauti. Hilo sisi kama TAFA tutalifanyia kazi kwa sababu sheria hairuhusu mkurugenzi kuwa na kampuni zaidi ya moja. Kuna tatizo hilo ambalo kweli tunaliona kwamba watu wanatumia majina ya watu wengine lakini bado yanakuwa chini yao hayo makampuni. Kwa kushirikiana na TRA tutatizama jinsi gani ya kuweza kushughulikia tatizo hilo. Kwa kweli tatizo ni kubwa na sio kwa upande wa FCC tu peke yake, kwenye TRA wenyewe wana matatizo hayo na sehemu nyingi nyingi tu. Kwa hiyo naahidi kwamba tutalifanyia kazi. Utaratibu wa kwamba mawakala wanakubaliana na waagizaji wa mizigo kwa kiwango fulani kutoa mzigo wa futi 20 au futi 40, ule sisi kama TAFA tunapinga. Tunataka declarations zifanyike kwa usahihi kabisa, viwango vyote vya serikali vilipo inavyotakiwa. Hiyo ndio system ambayo TAFA inawasisitiza wanachama wake wawe wanaitekeleza. Kwa hiyo hiyo mheshimiwa, nayo tutaendelea kuikazia ili tuhakikishe kwamba nayo inatatulika. Tukija kwenye issue ya alama za bidhaa, hapa kweli mheshimiwa, ndio sehemu ambayo kuna tatizo kubwa sana sana ambalo sisi kama mawakala forodha tunapambana nalo kwenye alama ya bidhaa. Kwa hiyo naomba tushirikiane kama tulivyoshirikiana leo katika kuweka zile kanuni na utaratibu wa alama za bidhaa ziwe vipi ili tusiwe tunapata matatizo.